Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Qayyimus samawati wal ardin. Ba'ithu rusuli wal mursalin. Birisalatin ila jami'il mukallafin. Fasalawatuhu wa salamuhu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadin wa alihi al-akhyar tayyibin wa ashabihi al-abrar al-mujahidin wa ala man tabi'ahu bi ihsanin wa yaqinin ila yawmiddin. Ij'alna Allahumma minhum. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ayuha al-ikhwatu al-kirama, usikum wa iyaya bittaqwa Allah, wa'lamu anna at-taqwa al-ilah huwa al-imtithalu awamirihi wajtinaba an-nawahiya wal-fawz liman ittaqa maulahu haqqa tuqatihi, haythu yaqul innal muttaqina mafaza hadaika wa a'naba wa qawa'iba atraba wa ka'san ndihaqa. Kila sifa kamilifu isiyo na upungufu ni yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mola na mlezi wa mbingu na ardhi, ambaye amewatuma mitume na manabii kuja kuleta habari kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu alipowaumba wanadamu aliwaumbia nyakati ambazo hawana akili ya kujichukulia maamuzi, alafu akawapa na wakati ambao watapata akili wawe mukallifin. Na Mwenyezi Mungu hajamtuma mtume ila kwa watu ambao ni mukallaf. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee mitume wote, na hasa kwa bwana wetu Mtume Muhammadin pamoja na watu wa nyumbani kwake waliotakasika kwa kuzaliwa mtume katika familia yao, na masahaba zake wale ambao wamejitoa kwa uwema kufanya juhudi Uislamu ukatufikia mpaka katika miji yetu. Nashuhudia hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nashuhudia kwamba Muhammadin ni mtumwa na mjumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe tumuogope Mwenyezi Mungu, na tufahamu kwamba kumuogopa Mwenyezi Mungu formula ni simple, ni moja: al-imtithalu awamiri, ni kuyatekeleza tu maamrisho yake. Kwa sababu Mungu hatumuoni kwamba akija tukimbie. Kumuogopa Mwenyezi Mungu ni imtithalu awamirihi, ni kuyatekeleza maamrisho yake, wajtinaba nawahiyahu, na kuachana na makatazo yake. Hapo utakuwa umesha muogopa Mwenyezi Mungu. Na tufahamu kwamba hakuna kufaulu, hakuna kuganye, hakuna kupata zaidi ya yule ambaye amemuogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa. Na ndio ameteremsha aya nyingi katika Qur'an kwa wale wacha Mungu, anawasifu anasema innal muttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu ndio wenye kuganye, ndio wenye kufaulu. Wa ama shukrani zangu za pili ni kwa imamu wa msikiti ambaye ameamua kwamba mimi niwe mzungumzaji wenu leo, baada ya kuwa siku nyingi nilikuwa labda marufuku kusimama kwenye mimbari hii, nafasi ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na pia mlipe kheri kiongozi mpya wa Islam ambaye anavunja misikiti kuwa na watu fulani. Huu ni msikiti wa mashekhe fulani, wa fulani hawafai. Alhamdulillah, mashekhe wote wanahutubu misikiti yote leo. Hongera kwa Sheikh alinitangulia Jumaa hii, aliyehutubu Juma jana, aliyetukumbusha kwamba yastafiduna al-amwat bi'amali al-ahya, wanafaidika maiti kwa vitendo vya wale walio hai. Kwa hiyo Waislamu tuwe na mazoea ya kuwazawadia baba zetu waliotangulia, ndugu zetu waliotangulia, lakini wakiwa Waislamu tuwazawadie matendo yetu mazuri ili wafaidike kwayo.
Lakini utazawadia ambacho huna wewe. Kwanza sisi tuwe na matendo mazuri, alafu na wao tuwafanyie matendo mazuri, wapate faida ya yale matendo yetu. Si wewe kazi yako kutukanana, alafu kesho waite watu khitma ya baba yako. Wewe mwenyewe matendo yako si mazuri, wataka kumfanyia baba yako khitma. Kwanza wewe kuwa na matendo mazuri, baadaye umfanyie baba yako mema, yatamkuta kule kaburini. Lakini hii si maudhui yetu, ni paranteze katika kukumbusha Waislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia fadhakir inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawafaa waaminifu. Kwa hiyo tuwe na tabia nzuri sisi duniani, ndio tuwaelekezee ndugu zetu waliotangulia nusu katika zile tabia zetu nzuri, wapate thawabu kwazo. Ama fi khutbatina al-yawm, katika khutba yetu ya leo, sanatakallamuna insha Allah ani zaka. Akituwezesha Mwenyezi Mungu tutazungumzia kuhusu zaka. Lima tanfiqu zaka, kwa nini watoa zaka? Alhamdulillah, juma juzi kama sijasahau ametuhutubia shekhe mwingine aliyetangulia hapa akatuzungumzia kuhusu zaka, tutoe zaka. Lakini kwa nini utoe zaka? Tumeambiwa tutoe zaka, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe moyo wa kuyapokea maneno ya shekhe langu huyo. Lakini kwa nini watoa zaka? Kwa nini utoe zaka? Ama kabla ya kukueleza kwa nini utoe zaka, zaka yenyewe ni nini? Alkalima zaka, neno lenyewe zaka ni neno la Kiarabu. Asili yake limekuja katika neno lenye herufi tatu, zal, kaf na kaf. Katika asili, katika mwandiko wa leo ni kafu moja, lakini mwandiko wa zamani ilikuwa kafu mbili. Ikajumuishwa zile kafu mbili ilipoanza kuboreshwa lugha ya Kiarabu, faswara zaku. Na neno zak maana yake takaso, lakini kwa sababu ni takaso lenye liko khas wala si am, ilibidi ipate asli, ikatiwa ta marbut, ndio ikawa azaka, zakatu. Kwa sababu kila siku katika lugha ya Kiarabu ukiona neno liko mfemine, fahamu lina regroupe mambo madogo, na ukiona liko masculin linajumlisha watu wote ama vitu vyote. Hiyo zaka maana yake takaso. Kiulizwa zaka maana yake nini? Maana yake takaso. Ikiitwa zakatul mal maana yake takaso ya mali. Ikiitwa zakatul fitr maana yake takaso ya fitr ama ya siku ya Idi. Na ndio katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala akitueleza kuhusu nafsi anasema qad aflaha man zakkaha, ameshafaulu yule aliyetakasa nafsi yake. Katika aya nyingine akasema qad aflaha man tazakka, amefaulu yule aliyejitakasa yeye. Sasa hii zaka tunayozungumzia zakatul mal ni ibada ya mali. Sababu katika ibada hizi nguzo tano kama alivyozungumza Imam Msikiti, kila nguzo ni ibada ambayo inafanywa na kitu chake haswa. Shahada ni ibada inayofanywa na nafsi na kiwiliwili, mdomo unaongea. Ndio tukifasiriwa na wazee wetu walikituambia ashahadu ni kusema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Mbona Kiarabu neno moja, Kiswahili mambo mengi. Ashahadu maana yake nashuhudia, ila maana yake haswa ni wewe ushuhudie roho yako na ushuhudie ulimi wako. Kwa hiyo ni ibada inayofanywa na vitu viwili, roho yako na ulimi wako. Alhamdulillah. Swala vile vile ni ibada inayofanywa na roho yako na kiwiliwili chako. Swaumu vile vile ni ibada inayofanywa na roho yako na kiwiliwili chako. Kwisha. Zinakuja nguzo zingine ambazo zinaingiza jambo jipya. Tukija hapa kwenye zaka hasa, zaka kiwiliwili hakina nafasi. Zaka ni ibada, lakini kiwiliwili chako hakina nafasi. Ni ibada inayofanywa na mambo mawili, na roho yako waweka nia kwamba unaenda kutoa zaka na pesa zako au na uchumi wako au na mali yako. Kiwiliwili chako hakina nafasi, hakitachoka, hakitatumika.
Na hii zaka ni faradhu ain kama alivyonitangulia shekhe wangu aliyehutubu Ijumaa ile ya juzi kule. Na hii zaka pamoja na swala Mwenyezi Mungu amevifanya ndiyo ibada kubwa kuliko ibadati zote alizoumba yeye kwetu sisi wanadamu. Haithu yaqul mukhbiran bi bani Israil, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an akieleza kuhusu Bani Israil ama kueleza kuhusu Ahlul Kitabi, asema wama umiru illa liya'budallah, hawakuamriwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hii inakuja ni khutabu kwetu pia. Mwenyezi Mungu akieleza kuhusu watu waliotutangulia na kuhusu sisi anasema wama umiru illa liya'budallah, hawakuamriwa isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mukhlisina lahu ddin hunafa, katika ikhlasi na katika kuifanya dini yake kuwa ni dini iliyonyooka kamili. Wayuqimu sala, ibada zenyewe ni kwamba yuqimu sala, wasimamishe sala, wayutu zaka, na watowe zaka. Wadhalika, na haya mawili haya ama hizi ibada hizi, dinul qayyima, ndio dini yenye kusimama. Imekuja hapa qayyima tu katika muannathi feminin, wakati neno dini liko masculin ad-dinu, kwa sababu hii imeingia katika jama wa taksir ya hizi ibadati zote hapa. Hiyo ibada kubwa mbili Allah subhanahu wa ta'ala tangu katika umami zilizotutangulia, si kwetu sisi Waislamu, halianzi kwetu sisi, sababu aya hii haswa imezungumza Suratul Bayyina, inazungumzia Bani Israil ahlul kitabi. Mwanzo kule Allah anasema lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi, hata wao katika Taurati waliombewa zaka, tena yao ilikuwa ngumu sana. Bani Israil zaka yao ilikuwa 10% ya kila unachokipata, na ndo tunaona hizi dini zinazojinasibisha nao hawa tulionao Goma, ambao si ahlul kitabi. Tusidanganywe kama hawa tulionao Adventiste Katolika ni ahlul kitabi. Hawa ni Wakristo, ni Masihiyin Wakristo, dini mbili tofauti. Lakini hawa wanawakopi wale kwa sababu wameunda Biblia kwa kukopi Taurati. Mapasta wao wote matajiri. Kwa nini? Kila anayepata pesa katika hao 10% anamletea pasta moja kwa moja. Ni pesa ya pasta, aitumie atakavyo. Kanisani kunatangazwa sadaka, inatolewa sadaka. Baada ya sadaka anawaambia na dime sasa un dixième ya chenye umepata. Ikiwa umepata $1000, $100 ni ya pasta wako kwao. Na kwa Bani Israeli ilikuwa hivyo hivyo, aliyepata $1000, $100 ni ya kuhani wake. Lakini dini yetu ni dini ya huruma. Sisi Mwenyezi Mungu ametukhafifishia sana, ametupunguzia sana. Aliye na $1000 kiasi chake cha zaka ni $25. Na si kila upatapo $1000, ni exercice annuel ya pato yako ndio unatoa 25 millième au 2,5%. Alafu na kwetu si mali ya Sheikh. Manake mtakapomuona Sheikh Isa au ile commission iliyoundwa inakuja nyumbani, usiseme Sheikh Isa anakuja kuchukua mali yake. Ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika Qur'ani, innama sadaqat, kwa hakika ya hizi zaka, lilfuqarai walmasakin ila akhiri aya. Mnazijua zile fungo 8 ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe amezipanga. Mna shekhe ndani, mna amilina alai. Basi amilina si shekhe tu, ni ile commission iliyotumika katika kukongoa, ndio wana haki yao. Pakiwa shekhe, alhamdulillah, ndo shekhe anaprofite. Lakini ikifanya komisioni maamuma, basi wale maamuma watapata, shekhe hapati. Kwa hiyo pesa si za shekhe, kwa sababu sisi dini yetu ni dini ya huruma. Hii ndiyo zaka. Sasa kwa nini tutatoa zaka? Tumeifasiri kuwa ni ibada ya mali yako na ya kiwiliwili chako, na maana yake ni takaso. Tunaposema zakatul mal, tutasema ni takaso ya mali. Kwa nini? Allah amesema qad aflaha man tazakka, amefaulu yule aliyejitakasa.
Inakusudia aliyetengeneza roho yake. Lakini baadhi ya wanawachuoni wa tafsiri wakasema inakusudia pia wale waliotoa zaka. Kwa nini? Katika hadithi iliyo mashuhur sana, maarufu sana, mafuhumu sana, hadithul Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema almalu, mali, mali yote mlionayo duniani yangu ni yangu mimi. Mali yote mlionayo duniani ni yangu mimi Allah. Kwa hiyo unapopewa kipato katika mali ya Mwenyezi Mungu, fahamu una deni ya mwenye nayo. Sasa mwenye nayo anakutaka wewe ili hiyo mali uifanyie kazi, uwe unamrudishia tu kila mwaka 2.5%. Kama una $1000 uwe unamrudishia 25. Kama una 10,000 uwe unamrudishia 250. Kama una 100,000 uwe unamrudishia 2500. Ndio Mwenyezi Mungu anataka. Ukifanya hivyo watakasa kwanza nafsi yako wewe. Ukitakasa nafsi yako hauwezi ukaingia motoni kwa sababu umetakasa nafsi yako. Lakini hapa hii ni mambo ya motoni na peponi, Waislamu hatuyajali. Hii ni afere ya lare, haiko njema ya peponi na motoni hapa kumimba. Hapana. Unatakasa pia na mali yako. Hiyo mali unayopigania inayofanya unaandika mbele ya mlango wako chien méchant, ukaleta na agent wa securite, ukaona haitoshe ukalipa wakupe na polisia kukulinda ili wasikuingilie. Hiyo mali Mwenyezi Mungu anasema ukatoa tu ile 2.5%, anaitakasa, anairendre pure, anaiproteger yeye. Hiyo ndo sababu yako kutoa mali. Kwa maana kwamba ataidhaif, ataizidisha Mwenyezi Mungu kama alivyosema, man jaa bil hasanat falahu ashara amthaliha, anayetoa chema Mwenyezi Mungu anampa 10 mfano wake. Sote hapa kila mmoja anapiga kichwa namna gani atapata katika maisha yake, na aliyepata hakuchoka kutafuta. Mtu alianzaga commerce 1960 mpaka leo ni commerçant wa 60 nyuma. Kuna maentreprise wanakuambia hii ilikuwa fondé mu 1800, wenye nayo leo ni wajukuu wa yule aliyeanzisha. Maana hawajachoka. Ukihesabu pesa yake anaweza kugawia dunia mzima kila mtu 1 million de dollars. Dunia nzima ni 7 milliards d'habitants. Kuna watu pesa yao ni 700 milliards. Hayo anaweza kupatia watu dunia, yeye anaweza kurendre kila mtu duniani hapana kuwa millionaire. Lakini bado anatafuta, hajafunga mkono. Sasa Mwenyezi Mungu anasema formula iko simple tu. Ukitaka au anakuzidishiaka hiyo mali, we toa zaka, ndo sababu. Ukimrudishia na kuongezea. Tena wewe ukija na hasana moja, laka ashar amthaliha, unapata mara 10 mfano wa hiyo uliyotoa. Lakini tatizo wanadamu, Mungu anapokupa unaogopaka, unachukia kumrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla haujapata unahangaika, na ukipata unahangaika. Subhanallah. Allah anasema innal insana khuliqa halua, mwanadamu ni kiumbe cha ovyo sana chenye kubabaika babaika. Idha masahu shar jazua, ikampata shari anahangaika sana. Kama hana khairi atahangaika sana, atapima atapima katika halali, vikakosekana kwenye halali ataenda kwenye haramu, au ataiba au atadanganya, ataroga, atafanya ndo mwanadamu. Wa idha masahu khair manua. Sasa Mwenyezi Mungu akambariki, anampa khairi, sasa chukua, manua, anainyima sasa. Mzee vipi? Wallahi masiku haviendeki. Havikuendeka juzi hauna, na leo unapata haviendeki tu. Hali yako wapi? Kavu siku hizi. Na tangu banki zinafungwa bana. Sasa Allah anasema illa almusallin, watu ambao hawako namna hiyo ni wale wenye kuswali. Wenye kuswali ni watu gani? Naona imamu anafurahia aya sana, anatingiza kichwa. Wenye kuswali sio waliosimama hapa kuanza kwenye Allahu Akbar mpaka kwenye assalamu alaikum, sio ndo makusudio ya aya hii.
Kama tulivyosoma katika fikihi, swala ni dua inayoanza na takbiratul ihrami ikimalizika na salamu, sawa. Lakini aya iliposema illal musallin, isipokuwa wale wenye kuswali, haijakusudia wenye kuswali alfajiri na adhuhuri. Ni kina nani hawa? Alladhina hum fi salatihim daimun, ni wale wanaoswali na wanadumu kwenye swala zao. Kudumu kwa aina mbili, kuswali swala ndefu ama kudumisha swala, si unaswali leo au swali kesho. Hao walladhina fi amwalihim, wale wenye kuswali ni wale ambao katika mali yao, katika vile vipato vao, haqu maalum, kuna haki maalumu ya nani? Lisailin wal mahrum, kwa wale ombaomba na wale ambao wanajizuia kuomba. Kuna watu wengine hawana, lakini Mungu alivyomuumba yeye ana aibu, hawezi kukuomba. Hao pia wana haki katika mali yetu. Katika zile fungo 8 kuna maskini. Kwanza kuna mafakiri. Fakiri ndo yule hana kabisa, hana kabisa lolote. Maskini ni yule ambaye ana ndogo, haimtoshelezi mapashwa yake ya nyumbani, haitoshelezi mahitaji yake. Na hawa kuna wale ambao wanaomba na ambao hawaombi. Sasa ili wafikie, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliinstore zaka. Inapokusanywa zaka zinagawika katika zile fungo 8 ambayo ni mafukara, maskini, wapita njia katika njia ya Allah, waifanyiao kazi katika kugomboa watumwa, na katika wale wasafiri, na katika wale ambao wamejitolea katika dini ya Allah ama wenye kusilimu wakitatizwa na manyumbani kwao, wana haki katika mali yetu. Na hii ni obligation kwa kila Muislamu, si ya maamuma tu. Manake shekhe, usiseme hii hutuba inahusu maamuma tu. Zaka ni kwa Muislamu yeyote, mwanamume au mwanamke, ila yule ambaye hana ile miqdar, hana kiwango kile cha kutoa zaka. Maamuma ukiwa kwenye kiwango cha kutoa zaka lazima utoe zaka. Shekhe ukiwa kwenye kiwango cha kutoa zaka lazima utoe zaka. Mwanamke ukiwa na kiwango kile cha kutoa zaka unatoa zaka. Mwanaume unatoa zaka. Si baba fulani ameshatoa, si hatuna shida. Shehe karibu mnakuya. Lakini bwana wangu yeye alishatoa. Kama bwana ametoa kwenye pato yake, na wewe mwanamke unahisabu una pato yako. Kwa sababu katika Uislamu mtaumia kina mama, lakini ndio Uislamu. Hakuna communauté de bien katika Uislamu. Hili fahamuni. Mtaumia, lakini mimi ninafunza Uislamu. Communauté de bien katika Uislamu hakuna. Mali ya mwanamke ni yake, mali ya mwanaume ni yake. Lakini wakiwa wako pamoja, kwa sababu arrijalu qawamuna ala nisa, basi mwanaume ndo anatoa matumizi ya nyumbani kwa mali yake, kwa sababu yeye ndo ameoa. Lakini usiseme hii mali ni yetu, katika Uislamu sio. Ndio akifa wewe utapewa fungo yako katika urithi, sio kwamba hiyo mali yote inabaki yako, sio hivyo. Mwanamke ana pari yake katika urithi wa bwana yake, si kwamba mali yote ni yake. Ndio maana ikiwa una mali yako ni yako, mume wako ana mali yake ni yake, na ikiwa kutoa zaka, yeye atatoa zaka ya mali yake na wewe utatoa zaka ya mali yako. Ndio Uislamu. Itaumiza, lakini ala ma yuram. Hili halihusu shekhe pekee, maamuma pekee, au mwanamke pekee, inahusu kila Muislamu mwenye kufikia kiwango. Na kiwango kawaida huwa calculable kutokana na mapato ya watu katika mji wao. Ama katika sunna kiwango kinafahamika, lakini hapa kwetu kila siku huwa conseil theologal na maimamu wa misikiti wanakaa pamoja, kutokana na pato za watu wa mji wetu wanachukua kiwango. Komision itakapokutembelea itakujulisha ni kiwango gani. Na zaka si kwa mfanyabiashara tu. Tunawaona hapa ambao wana pesa zaidi ya wafanyabiashara, ni salarie mfano.
Salary yake ya kila mwezi ni zaidi ya kapitali ya mfanyabiashara fulani. Huyo pia atoa zaka. Tutawajongelea, manake hotuba ya Ijumaa hatuwezi kumaliza vote, lakini tutawajongelea. Ukiwa wewe ni salarie, mjongelee shekhe, umuulize salarie tunatoa zaka vipi, tutakuelekeza namna yako ya kutoa zaka. Zaka si kwa mfanyabiashara na salarie tu, zaka pia ni hata kwa mlimaji, ila si kwa wenye kulima vote, ni wale wenye kulima mbegu, zile mbegu ambazo zinaweza zikachelewa, masereal, mhindi unaweza ukauvuna leo ukaukula baada ya mwaka mzima. Lakini mwenye visamunyu, kama wewe ni shamba ya visamunyu, hutoi zaka. Wewe ni shamba ya matunda, hutoi zaka, ila ikiwa matunda yako ni biashara, watoa zaka. Ikiwa unafanya commerce ya matunda, zaka yako inakuwa ya hii pesa, si zaka ya matunda. Hautatoa matunda, ni hizi pesa zenye unaganye. Zaka si kwa hao tu, zaka ni hata kwa wale wamiliki wanaomiliki nikdan, maminere, hata ikiwa ni bijou. Kuna mtu ni mfanyabiashara, commerce yake kapitale ni $1000, tumwambia tu 25. Wewe bijou zako, hasa kina mama, kwa hili kidogo, kila siku wana mama wanasema Uislamu unawaponda wanawake, unawafadhilisha wanaume, lakini kwenye mabijou hamuongei. Mwenyezi Mungu ametaka kwamba wanawake wa Kiislamu wavae dhahabu, wanaume wavae argent. Hili hamuongei. Hey, mwanamke una bijou zako ni $10,000. Kwa hiyo wewe uko tajiri sana kuliko huyu commerçant wa $1000. Zile bijou zako za kuvaa, si za kuuzisha, zile zako za kuvaa za nyumbani unazitolea zaka. Unamjongelea shekhe, unamwambia mimi nina bijou za or valeur autant, na bijou za argent valeur autant, nitoe zaka vipi? Atakujulisha shekhe. Fahamu kwamba ukikataa kutoa zaka utatolewa katika hisabu ya wale ambao wameitwa ni wenye kuswali. Ukikataa kutoa zaka utakuwa unaivunja moja kwa moja faradhu aini ya Mwenyezi Mungu, na utahesabika wewe ni mtu aliyeupinga Uislamu, kwa sababu umevunja moja ya nguzo ya Uislamu. Na fahamu pia nguzo za Uislamu kuna hikma kubwa ya mtumi zilivyopangwa, ya kwanza, ya pili mpaka ya tano. Hili ni jambo naliona sana Goma. Wengi twapenda kuhiji, taogopa kutoa zaka. Ni kama mtu aswali lakini hajatoa shahada. Aje hapa mtu haamini Mungu ni mmoja, haamini Muhammadun ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hata aswali miaka 10 hana swala. Manake hikma ya Mwenyezi Mungu imepanga nguzo paraporo ya kronoloji yake, na ni bora nguzo zinahesabika, zinaheshimika kiasi kile namna hiyo. Kwanza ni shahada, kisha ni sala, kisha ni saumu, kisha ni zaka. Wewe usiende hija kwa sababu hija ndio utapewa jina haji. Wenye kutoa zaka hawana jina, lakini hata haji si jina. Haji ni sifa ya yule mwenye yuko kule. Ukirudi hauko tena haji. Haya majina haji fulani, haji fulani. Basi angekuwa haji ndo Muhammad wa kwanza kabisa. Khairu man hajja, yeye ndo mbora wa waliofunga. Lakini mtume hatujawahi kumuita Haji Muhammad. Wewe wagoma tu ndo unapenda uwe haji fulani. Tukuite jina lako bana. Haji Musa, Haji Rashidi, Haji jina lako Musa. Sasa usikimbilii hija, sijakwambia usihiji, lakini usione hija ni bora kuliko zaka. Zaka imekuja mwanzo wa hija. Kwa hiyo anzia zaka, alafu muombe Mwenyezi Mungu akufadhilishe uende na hija pia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril majid. Aqulu ma tasma'un fastaghfiru li wa lakum wa lisa'iril mu'minin wal muslimin la'allakum turhamun. Astaghfirullah.
Alhamdulillah, ashukuru lillah, asqi salati wa salami li rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ibadullah, usikum wa iyaya bittaqwallah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammadin na kushahidilia kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah, waja wa Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kujihusia tumche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu, tumekumbusha hutuba iliyoanza, ni kuyatekeleza maamrisho ya Allah. Na katika maamrisho ya Allah anasema katika Qur'an, wama umiru illa liya'budallah, na hawakuamriwa wanadamu isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Anasema wayuqimu swala, nasimamisheni swala, wayutu zaka, na kutoa zaka. Kwa hiyo zaka ni maamrisho. Hatutokuwa sisi wacha Mungu ila pale ambako amri hii ya zaka tumeisikia na tuna kile kiwango cha kutoa zaka mpaka tuitoe. Tusipotoa tutakuwa hatuko wacha Mungu, sababu tutakuwa tumevunja moja ya amri ya Mwenyezi Mungu ambayo si amri nyepesi, bali ni nguzo hasa katika nguzo za dini. Namalizia hotuba yangu kwa shairi yangu moja katika kitabu changu Diwanul Katanti. Nimetoa shairi kuhusu pesa, kwa sababu wanadamu ibada zote tutaweza kufanya ila ya pesa hii pesa. Kuna watu mpaka anaogopa kukuambia mimi ninapendaga pesa kuliko Mungu, anaogopa tu, lakini ukimtizama huyu anapendaga pesa kuliko Mungu, anashindwa, anakataa kukuambia hivyo, usimvue Uislamu, lakini ukimtizama anapenda pesa. Mmesema ya sahiba dolar wa dinar wa dirham wa riyal, wewe mpenzi wa dolar na dinar na dirhamu na riyal, malaka fi shay'in min almali, huna la kwako wewe katika mali. Innal mala li rabbina dhul jalal, hakika ya mali ni ya Mola wetu dhul jalal. Walaka an tahsanu bihi al-a'mal, lililo la kwako katika mali, lililo la kwako katika mali, an tahsanu bihi al-a'mal, wewe tengeneza tu matendo yako kwa kutoa zaka. Tadkhulu jannata rabbaka dhul kamal, hapo ndipo utaingia katika pepo ya Mola wako Bwana wa ukamilifu. Jameni, tutoe zaka. Hata mimi wamenitumia tayari, nimewapokea. Ameniambia shekhe, wewe ni shekhe? Ndio. Na huko salarie? Ndio. Tumekuja hivi, tutapiga hesabu nao dimasha inshallah, ili nijue na devoir nini Mwenyezi Mungu. Sote hapa hasa wa commerçant tunajua tunavotetemekaka tukiona contribution DGI ikija, hasa akikwambia tutakuwekea cadenas hii, tutaitia sous-sel, mpaka corruption utatafuta. Sasa Mwenyezi Mungu yeye amekuomba tu 2,5%, kitu ndogo sana. Bani Israeli ilikuwa 10% na walikuwa wanatoa. Hawa ambao wameiba dini yao wakajipanga jina ya Ukristo hivyo hivyo 10% na wanatoa tena. Wao ndo hawana mwezi maalumu wa zaka. Akipata tu anakuja dimasha anamwambia pastor, un dixième yangu hii. Sisi ni 2 centièmes. 2 centièmes. 2,5% ndio tunaombewa. Kwa hiyo tujitahidi Waislamu, tutoe zaka, tuwapokee ile commission na tusijali kwamba hawa watakula. Maanake ibada ina pari nyingi tofauti. Wewe kazi unapewa na Mwenyezi Mungu ni kutoa zaka, wao kazi wamepewa ni kukongoa. Na miongoni mwa wenye kukongoa kuna hao pia ambao wanatoa, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni member wa commission, lakini mimi mwenyewe niko assujetti kwa zaka kwa sababu mimi mfanya kazi. Kwa hiyo si kwamba wenye kukongoa wao hawatoi, hata wenye kukongoa wanatoa. Mimi imamu wa msikiti hapa, imamu wa msikiti wa Birere, imamu wa msikiti wa Katindo na watu wengine, mzee Fulu, tuko wa mambo ya commission. Na katika commission kuna watu kama tano ambao wenyewe ni waassujetti. Kwa hiyo hata mimi nikisema hizi pesa zitaliwa, nitakuwa nafanya dhambi.
Hiyo wewe chako ni kutoa zaka. Ukitoa unapata thawabu, hukutoa unapata dhambi. Yule chake ikiwa ameteuliwa na kiongozi akongoleshe, kazi yake kukongoa. Akikataa anafanya dhambi, akila anafanya dhambi, akikongoa anapata thawabu. Unamwachia Mungu kufanya pari yake, wewe usifanye kazi ya Mungu. Mimi sitoi juu kama ngoa atakula. Wewe unakuwa Mungu? Wewe umwachie kwanza, wewe omba Mungu ale. Si unapenda peponi wewe peke yako? Wacha wewe ale aende motoni, wewe uende peponi, lakini wewe toa zaka. Sababu akila ya mwingine anapata dhambi, na wewe umekataa kutoa unapata dhambi, wewe na yeye mnakwenda motoni pamoja. Sasa umesaidika nini? Ya Rabbi, e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, innaka shahidi min yaumin hadha, hakika wewe ni shahidi wangu mchana huu wa leo. Ishhada anna abduka bin Jaafar al-Katanti kad balaght, shuhudia kwamba mja wako mwana wa Jaafar al-Katanti nimeshafikisha. Ishhada anni kad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ishhad anni kad balaghtu, shuhudia kuwa nimefikisha. Ma kana ala rasulin illa albalagh, hakuwa na lolote mtume isipokuwa kufikisha. Wama alayya illa albalagh, nami sina lolote isipokuwa kufikisha. Wa ana kad balaghtu ala ibadik, na nimeshawafikishia waja wako hao. Faman shaa minhum falyakfur, miongoni mwao atakaye asinikubali. Waman shaa falyu'min, na atakayetaka aamini. Ana basharu mithluhum, mimi ni kiumbe kama walivyo wao. Wa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaq min rabbihim, wale walio na imani wanajua kwamba niliyoyazungumza hapa ni haki kutoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, ama wale walio na ukafiri, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, watasema Mwenyezi Mungu ametutakia kwa huyu ndo ametutumia. Man shadha shudha fi nar, atakaye dharau yeye atadharauliwa motoni. Ibadullah, amarana Allah fi muhkami tanzil fashahada li nafsihi an nafsihi wa lilmalaikati wa qala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahu ta'ala ala jami'i ashabi ar-rasul, khasatan ala al-arba'ati khulafa ar-rashidin السادة الحنفاء المميزين في كل مهمة، وهم أمير المؤمنين أبو بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب، كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين، والتابعين والتابعات وتابعهم بإحسان ويقين إلى يوم الدين، مما شيخنا ومعلمنا وأئمتنا من الشهداء والأولياء والأتقياء والزهداء والفضلاء والعارفين والعالمين والمتعالمين والمتعارفين وآبائنا الأولين وأمهاتنا الأولين وإخواننا الأولين من الذين سبقونا بالإيمان. اللهم يا مرشد أهل الطريق سواء، يا سامع من كل داع دعاءه، وقد قلت ادعوني أستجب لكم، وهذا الدعاء ندعوك كما أمرتنا فاستجب لناه كما وعدتنا. اللهم اجعل القرآن العظيم قلوبنا ضياء والأبصار نجلاء، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار. اللهم ارزقنا حقيقة الإيمان وحقيقة اليقين وحقيقة الفكرة والجهد والإخلاص برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ملك البلاد، يا حية المراد، حبك في الأرضياد، ملكك في الازدياد، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، فاسلم جمهورية كونغو الديمقراطية، واسلم إقليم كيفو الشمالي، واسلم إقليم كيفو الجنوبي، واسلم إقليم الإتوري، واسلم مناطق نيراغونغو، روتشورو، واليكالي، ماسيسي، كل مكان فيه غزوة يا رب العالمين. اللهم انظروا الفلسطين بعينك الرحمة، اللهم انظروا فلسطين بعينك الرحمة، اللهم انظروا فلسطين بعينك الرحمة، اللهم انظروا الغزاء خاصة بعينك الرحمة، اللهم انظروا الغزاء بعينك الرحمة.
Allahumma anzur Ghaza bi'ainika ar-rahma. Allahumma anta salam minka salam ilayka salam. Allahumma sallimna wa sallim Ghaza ikhwanina almuslimina fihi ya rabbal alamin. Allahumma sallim Ghaza wa ikhwanina almuslimina fiha ya rabbal alamin. Allahumma sallim Ghaza wa ikhwanina almuslimina fiha ya rabbal alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu li salatikum.